Msongamano usiokuwa na tija katika maisha yako. Maisha yana mambo mengi, na wingi wa mambo yaliyopo katika maisha sio wote tuna uwezo wa kuyabeba. Huenda hujui, labda una vinasaba vya hili tatizo. Katika kulelewa na kukua hivyo, na malezi yenyewe ya uongo na kweli, hatuelekezani mambo ya msingi kama tulivyosema. Hata kama ni kanisani, hatutiani shime kupitia hata haya masomo. Hata kama ni kanisani, kama ni adventure club, hupelekwi, upewe yale mafunzo pale, mpaka unafika Pathfinder unaona tu hili kanisa la watu waongo tu. So akishabale na kuvunja ungo ndo wanaamua kuishi maisha yao. Ninyi hamjaona kuna vijana fulani wa ambassador hivi kanisa hawalipendi? Hapendi, umvalishe taa hivi, thubutu. Anavaa nguo yake tu anayojua mwenyewe kama t-shirt hivi ya jezi, anakuja kanisani na Biblia ana na kisimu chake kismart kizuri. Unauliza huyu katokea wapi? Katokea kwenye nyumba zetu. Katokea kwenye nyumba zetu. Unakujaje shule ya Sabato? Uji mbele za Bwana vizuri. Sasa kuja mbele za Bwana vizuri. Kula suti kali mbele za Bwana. Gauni moja matata ya makambi mbele za Bwana. Anakuja huyu kavaa t-shirt huyu shule ya Sabato. Anatoka kwenye familia gani? Hajapitishwa huku huyu. Omba basi, tumemaliza somo, sijui kuomba. Haambiwi mambo ya msingi huyu. Atatafuta namna yake ya kuishi. Akija kubalee na kuvunja ungo anakuwa mtu wa tofauti, hutakuja kumbadilikia. Kwa msongamano unafifisha miale yako ya ushindi. Miale yako ya ushindi ambayo itakuwa na tija kwenye hii jamii. Na hao kwa kuwa ni watoto wetu, lazima tupate muda kukaa nao sana, tuwafundishe namna ya kubeba misongamano ya maisha tutakayokuja kukutana nao mbele ya safari wakati tutakapokuwa hatupo.